Marhaba.
Unatokea wapi babangu?
Mimi natoka Temeke Mikoroshini hapa.
Jina lako nani mzee wangu?
Naitwa Kiondo au Kazola.
Upo nje mpaka saa hizi baba, unasubiri nini na mnyama wako? Mnyama anapiga ndani huko?
Kuna tatizo au
Sogea huku. Sogea huku babangu.
Tatizo au uzembe wa watu wa tiketi card. Watakiwa wajirekebishe. Mfumo uko slow sana. Mfumo uko slow, na ukiangalia leo siku ya mechi. Watakiwa kwanza wawahi. Hata wakati mwingine ukikata kwenye simu unakuta haisomi. Kwa hiyo unapoona uje huku unakuta tena kuna vurugu kama hivi. Sasa hivi mpira unataka uanze, watu wengi wote wako nje. Kama kungekuwa na uwezekano au TFF wanasikia kwa kuisaidia klabu mapato, labda wangesogeza hata dakika 20 mbele ili mechi ianze.
Sasa mimi huwa nasikia mara kenda wakenda kwamba nyinyi mjitahidi kukata tiketi mapema kwa sababu klabu huwa inatoa mpaka vituo ambavyo tiketi inakatwa.
ndio
Mara nyingi viongozi wenu huwa hawapendi kuwashauri mje mkate siku ya mchezo, wakiwa na maana kwamba hizi ni mashine, hizi zina teknolojia. Kwa hiyo zikizidiwa na umati wa watu teknolojia inakuwa down. Ndio hii stress mnaipata. Kwa nini ukate tiketi yangu jana, juzi, na mnaijua mechi?
Unajua vipato vya Tanzania. Hutoki kwako mpaka hutoki ndio ule. Yaani ukitoka ndio ule. Kwa hiyo usitegemee kwamba Mtanzania anatembea na hela mfukoni. Bado hatujafikia huko. Tukishafikia huko ndio itawezekana hiyo, unaweza ukakata wiki kabla ni ya mechi. Lakini sasa hivi usipotoka nyumbani kwako usiku uli, watoto hawaendi shule. Sasa usije ukafikiria vile wanavyoongea viongozi ambao tayari vipato vyao vimeshakaa sawa, wakaona wanaopenda mpira wengi, nikwambie hawana hela. Ndio sisi hapa unatuona unapata 5,000 yako 10,000 unaenda kaburudishe moyo. Sio kwamba mtu labda anakuja uwanjani ana milioni 20 kaweka ndani. Hakuna kitu kama hicho.
Kwa hiyo leo wote mpata hela leo hawa.
Na najisemea mimi.
Nachukulia na mfano wa wingi wake.
Sasa hao
Hapo watu ni wengi wanaumia.
Nikisema nimsemee kila mtu Nitaonekana mzee ovyo, nisingependa niwe
itakuwa ngumu. Na wewe sio mzee ovyo. Lakini kwenye mazingira yako leo mtandao unawaangusha hapa, si ndio?
Mtandao unatuangusha.
Kwamba kuna muda labda mechi isogezwe mbele kidogo ianze na 10:30 hivi. Angalau watu waingie ndani hapa.
Waingie, kwani maana ya klabu sisi watu Simba ndio klabu ya mpira Tanzania. Huji kusikia mpira wa bure. Wewe ulishawahi kusikia huo?
Kwani kuna sehemu kuna mpira wa bure kama Mjomba.
Mjomba? Zipo timu hapa Mabonanza, mpira wa bure uliona wapi? Hata hiyo ndondo yenyewe ukienda unakata tiketi bandari 3,000 hata kama angeweka buku.
3,000.
Simba hakuna mpira wa bure. Hebu fuatilia. Simba lini unaambia kuna mpira wa bure?
Kwani kuna sehemu kuna mpira wa bure? Ndio maana yangu swali langu liko hapo.
Kwani hujui?
Mimi mgeni. Wapi?
Huko wanakodai hela wachezaji, unaona wengine wanakuambia nimefiwa na babu yake, kumbe babu yake alikufaga miaka hiyo.
Hakuna sehemu wanadai hela mechi bure. Bila shaka itakuwa timu nyingine.
Timu nyingine si Yanga.
Si Yanga Yanga watu wa bure.
bure. Watu wa bure.
Bure bwerere.
Bure.
Kuna kitonga.
Watu wa bure.
Slope.
Slope.
Kwa hiyo Yanga mambo yao ndo bure. Wanataka
Simba huji kusikia mpira wa bure. Hakuna starehe yoyote inayokuwa bure duniani.
Baba.
Hata babako akiwa mwanamuziki lazima mchange nyumba nzima mkaangalie kimkingi. Sasa mpira wa bure uliona wapi?
Yanga.
Si? Yanga ndio mpira wa bure na si unawaona? Si unawaona?
Wanaongoza ligi na mpira wa bure
Wanaongoza ligi. Wanaongoza ligi 9.
9.
Tisa zenyewe zifikirie. Kesha anza kule 5-5, jana kapata moja. Inafuata suluhu, inafuata vipigo. Hakuna mpira ujanja sasa, kila timu inataka ibaki ligi kuu. Milioni 40 za Azam zile, kila mtu atakabaki. Ile ya mwaka jana ile ya mwaka jana inauma sana. Ukitaka kuangalia kimahesabu kama unataka Simba alistahili kuwa bingwa. Marefa wanne wamefungiwa kwa ajili yao. Pointi 12 hivyo wakati kapita Simba pointi 5. Jomba niache, nina mengi ya nani. Wale wale ujanja ujanja tu. Siwezi kusema kwamba wamechukua rushwa, ila ujanja ujanja.
Wale wajanja wajanja.
Ujanja wajanja Sports Club.
Kwa Simba mmezidiwa ujanja.
Ndio maana unatukuta hata wengi ya kafu sisi tuko juu.
Sijuzi imetoka wao kwa nafasi ya 3.
Ile toa na nani? Na nani kaitoa? Nani kaitoa? Wenye mpira wao Sasa nikuhadisie mwenye mpira wao.
Piga.
Mwenye mpira wao kwanza FIFA, Afrika Kafu. Ukienda mabara mengine utawakuta. Kama katoa kafu sawa, Yanga watu wa pili. Ila kiakili kweli aliyeingia finali akachukua kombe atashindwa kuwa nafasi ya pili.
Unamaanisha USM Alger au?
USM Alger. USM Alger ndio kachukua kombe chupu chupu kule kwa ashuke daraja. Yule aliyecheza nusu finali na Yanga akashuka daraja. Lakini kweli hata Yanga ana ubora wao, ndio USM Alger asichukue nafasi ya 5. Mamelodi.
Sasa Mamelodi wakaja katoka mapema tu, hawajafika na finali.
Mapema kipindi gani?
Robo si unazungumza
kwenye robo ya klabu bingwa hapa unakimbiza.
Sasa kama robo na Simba si robo, maana ingekuwa juu ya Yanga ndio hivyo.
Nakuuliza katoa nani utaratibu ule?
Kwa unapinga wewe. Au ukubali? Maana
si Ali Kamwe na engineer ndio wameandika. Wewe ulisikia, uliona wapi kwenye mtandao mwingine? Mtandao wenu uliupo?
Kwa hiyo ile fake.
Nakuuliza kwenye mtandao wenu ile taarifa ipo?
Kwa hiyo pale fake.
Mbona unijibu? Kwenye mtandao wenu.
Sasa mambo yanaonekana baba yangu, Simba yuko nafasi.
Bwana wewe,
Simba nafasi ya chini, Yanga nafasi ya tatu au
sasa hivi mitandao hata mtu anaweza akakuweka wewe juu mwanaume chini umevaa sketi.
Sema hivyo.
Ndio wale.
Kwa hiyo juu wanaume juu wamevaa sketi.
Wale pale wanaume juu kuna sketi.
Kwa hiyo ile ni chati ya kutengenezwa.
Sasa si chati, unajua Yanga hawaongelei kimataifa. Wewe unajua hilo. Yanga kuna video fulani hapa ndio wanawapa na kwa sababu tu waandishi wa habari wengi njaa. Mzee, timu ambayo unaweza ukasafiri nayo umeiweka hapa na ulali njaa Simba. Hutaki basi hatukulazimishi.
Si ndio hizi kutoka sare Zambia hii?
Simba Sports Club. Katoka sare wapi?
Zambia, si ndio hii?
Kana nani?
Na Power Dynamos.
Ligi inachezwa haichezi kule?
Wapi?
Zambia.
Inabondwa kama kawaida.
Inabondwa. Haya, leo cheza na Yanga anacheza ligi.
Tumemia kwa Yanga. Yanga ligi Yanga ligi inaendelea nyumbani hapa.
Ndio nakuuliza Sababu isingekuwa Yanga niuliza swali hilo. Aliyecheza na Yanga na ligi?
Hana ligi.
Wale wengine saa nyingine wanapigana kule wamekuja kuwasaidia timu yao.
Wale sio maplayer wale.
Wale maplayer. Wale watu wa kupigana kule Sudani.
Kwa maana yake kwamba wao wanapitia.
Sio watu wa mpira, watu wa mpira unamuona mtu anatoa ntuliza wa Masai wamezoa Masai wamekuja kucheza. Mzee, kama una mwanao mwambie apende Simba. Mimi nishamwambia mwanangu, ukipenda Yanga ulisi chukua kwa mamako, kwangu hakuna.
Hajasikia mwanao. Mwanao akipenda Yanga?
Yaani mwanangu akipenda Yanga ulisi akachukua huko huko.
Kwako?
Atakuwa ulisi mje mtie hasara yani.
Kwa nyumbani hakuna Yanga.
Atoke wapi? Atoke wapi? Yaani uchukue mfupa wa nguruwe upeleke msikitini?
Allahu Akbar. Kama haiwezekani.
Waislamu wanakuua.
Waislamu Kaangalia mechi babangu.
wakuua. Ila Arsenal mwaka huu. Arsenal ya mwaka huu. Kama huna hata nguvu kidogo. Ndio tunaona tuna vitambi hivi.
Baba una simu hapa? Toa niandike namba yangu ya simu nitakutafuta tena wakati mwingine. Wewe unaonekana unanifaa wewe. Bwana mzee na matambo huyu. Matambo. Ila ubingwa mwaka huu vipi unaonaje?
Ubingwa na Simba wa nyumbani.
wa nyumbani
Tunachukua kama makando makando hakuna. Sisi tunataka mpira na ndio maana sisi
alafu nyinyi sisi
tunataka mpira ndio maana sisi sisi tunapenda mpira. Ndio maana sisi hata wewe ushawahi kuona mchezaji wa Simba hapa anatukana wachezaji? Sisi mchezaji akikosea ni mpira. Hakuna mchezaji aliyokuja Simba kwa sababu aishushe Simba daraja. Wao wamekuja wacheze mpira. Sasa ukitokea makando makando ya TFF na watu wao wanaojua, sisi tunaachana nao, tunasonga kwenye kimataifa. Si hao wameanza kimataifa. Sasa ataangalia kulia Mamelodi, kushoto Hilal.
Alafu Kisingo. Ina namba mzee nani ni
Kiondo au Kazola, Kiondo au midfield Kisheti.
Au sasa Kisheti. Kuna maneno yanazungumza kama mfurahii maisha. Mnashinda lakini hamuenjoy. Bole itembei.
Sasa Sikiliza.
bole ipigwi.
Wanaotaka Robertinho aondoke ni watu wa Yanga kwa sababu hawana mbinu za kumfunga.
Safi sana.
Hivi nikuulize kitu.
Niulize kitu.
Nakuuliza swali moja.
Sawa mzee wangu.
Kwa Robertinho aje mwaka jana mpaka leo, mechi gani umeona kafungwa ya ligi?
Hajafungwa.
Sasa unamtimuaje wewe?
Sasa nyinyi mbona mna pressure mnaipata
Nani mwenye pressure? Ndio maana tunaona tunakuja kuangalia mpira. Yaani sisi hatuna pressure kabisa. Hata ile duo ya kule, hata angetufunga mbili hapa wanaondoka tu. Wewe unacheza na Simba?
Hivi kweli Shomari Kapombe na Shabalala wamezeeka?
Shabani Kapombe
na Shabalala wamechoka, wamezeeka.
Wazeeke wapi? Nani kakwambia?
Si mambo wanazungumza nasikia, unasemaje?
Sasa ndio wanakuambia hawapiti. Hawapiti kwenye ligi, wao hawatufungi sasa hivi. Ina maana lolote wanazua wao. Ndio maana Ndio maana kuna yule mcheza nani, mcheza kiliwe kiskudu sijui kiskudu.
watu kwenye mchezo. Skudu Mkodolea.
Ile stuli sijui stuli. Anacheza yuko wapi?
Anakaa kwenye mbao siku hizi.
Nakazania tu Shomari kazeeka. Wanataka wamchemshe kwamba haivi. Au nani? Mtu akizeeka labda asema ataka nimchemshe jikoni haivi. Shomari anacheza mpira, Shabalala anacheza mpira. Au kama wanataka wakae na mabae, si ndio akina Kabwili wameondoka. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam. Bwana mtazamaji wa Lokoma TV.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.